Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kwa siku ya jana klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria, Return of Champion, walikuwa uwanjani mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali kabisa. Walikuwa wakiweza kwenda kutafuta safari yao ya kuweza kusogea hatua mbele pale kwenye Benjamin William Mkapa Stadium Tanzania, ambapo ndio mchezo ulipoweza kupigwa, Young African akiwa ndo mwenyeji wa mchezo huo, na mchezo uliweza kuanza majira ya saa 11 kama nilivyokuambia, lakini matokeo mchezo huo yalipoweza kumalizika, Young African aliruhusu kuweza kupigwa bao 1-0 kwenye uwanja pale wa Mkapa. Sasa matokeo hayo ya mfululizo, matokeo mabaya ambao ameendelea kuyapata Young African. Unafahamu mchezo uliopita ulikuwa na Zanaco akachezea 2-1, sasa hivi amepigwa bao 1-0. Sasa kuna hii video inasambaa ikimuonyesha shabiki wa klabu ya Yanga akichana jezi. Unaambiwa hizi ni jezi tena mpya kabisa ambazo zimetolewa kwa ajili ya msimu wa 2021 22. Unaambiwa kwamba ameonekana akiichana kabisa, na kuna video kama nitakuwekea hapo mbele uweze kutizama namna ambavyo anaichana, na huku akiweza kutamka maneno yanayoashiria kwamba ni mfululizo wa matokeo mabaya ambao amekuwa akiendelea kuyapata klabu ya Young African. Sasa kabla sijakuwekea hiyo video, hebu ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Yanga baada ya kuweza kuona video ya huyo shabiki akiichana hiyo jezi ya Return of Champion. Hapa nazungumzia bingwa wa kihistoria Young African. Anasema kwamba Haji Manara, shabiki wa kweli hawezi kuchana jezi ya timu yake pendwa. Kuna timu inayofanya vibaya duniani sasa hivi kama Arsenal. Unaona bana, sasa hivi Arsenal wanapitia wakati mgumu sana. Akauliza, kwa hiyo kuna timu ambayo inafanya vibaya sasa hivi kuliko Arsenal? Unaona bana, akasema umeona wapi wanachana jezi zao? Hizi ni ila za makolo kutuchafulia. Mwalimu anahitaji muda kuweza kujifua zaidi na kikosi chake. Unaona bana, akasema kwamba hizi ni hila za makolo. Makolo anadai kwamba ni wekundu wa Msimbazi ndio ameendelea kuweza kufanya vitendo hivyo vya kuweza kuwachafua.